Gavana wetu Mheshimiwa Lee Kinyanjui, our regional commissioner, wabunge wenzangu, MCAs mkiongozwa na speaker wenu, leader of majority ambaye ni MCA wangu Mheshimiwa Musa, na Nakuru yote oye! Nisalimieni hivyo. God is good and all the time. Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Gavana kwa nafasi hii, kwa kucoordinate mambo haya, na sisi tuko nyuma yako. Ya pili, tumekuuliza, nimekuwa na wewe jana pale tukiwa na rais na tukaongea kidogo hapa Lanet, tulikuwa tumekuja pass out. Kuna mambo tata ambayo ilikuwa kwa BBI. Hata wakati tulikuwa pale Great Rift na rais, pia tulikuwa na mambo tata sisi kama wabunge ambayo hatukukubaliana nayo. Wakati ilikuwa Bomas kulikuwa na mambo tata, lakini sasa we can comfortably say kwamba tumesikizwa. Ya kwanza, wakati tulikuwa Great Rift, mambo ya CDF haiko imewekwa kwa bill hii ya constitutional amendment, na sisi kama wabunge wakati hujaweka hiyo hatungeunga mkono, lakini kwa sasa it's entrenched by law na tumeisoma sisi wenyewe, personally I have read it, na sasa hiyo ni jambo moja ambalo litafanya niunge mkono BBI. Ya pili, Mheshimiwa Gavana, jana nilikuongelesha kidogo na nikakwambia hizi constituency tano zinakuja. Kama kuna watu wanahitaji ni kule Naivasha, sababu hata sisi wanatusukuma Naivasha na Gilgil. Naivasha wako na 145,000 voters, mimi niko na 90,000 voters, na tunapewa the same kind of CDF na mtu wa Lamu ama Isiolo ambaye yako na 27,000 voters ama 13,000 voters. Na ward moja kwangu nilikujulisha jana, ward ya Malewa West, kukifanywa sensitization ama census wanakauntiwa Naivasha, lakini kura wanapiga Gilgil. Na sasa hapo ndo kunaleta utata, sababu wanaongeza namba za Naivasha na sisi inapungua, tunaonekana tuko wachache. Kwa hivyo tukiendelea, utaona sisi tukipiga kelele upande huo, sababu lazima tukae kwa meza, tukate, tushikane Naivasha na Gilgil, itoe constituency zingine hapo ziwe kama tatu ama nne. Na hiyo najua tutafanya wakati wa delimitation of the boundaries. Jambo lingine ambalo linafanya niunge mkono BBI, akina mama muko? Akina mama oye, muko? Ninajua kuna akina mama waliomba viti, wakasimama kama ma MCA, wakasimama kama wabunge na hawakufaulu. Grace Karubu nakuona hapa, ulisimama na hukufaulu. Lakini wakati wa nomination kukapewa wengine ambao hawakusimama wakaanguka. Na mimi nasema hivyo sababu hata mimi nilishawahi kuwa nominated. Lakini hii BBI wakati huu tunataka tupatie priority mama ambaye ameomba kura, sababu kuomba kura kwa mwanamke si rahisi. Na mimi nasema hivyo nikisema watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wa nguvu. Mumetupatia akina mama watatu wa bunge na senator ambaye ni mama. Lakini kuomba kiti, wale ambao washawahi jaribu wanajua sio rahisi. Kama ni ngumu kwa mwanaume, ni ngumu mara 10 kwa mwanamke. Sababu vita yetu mara mingi inaanza hapa shingo ikienda chini. Hiyo ndo vita ya wamama. Kwa hivyo kama hauna roho juu hautaendelea, utaogopa. Lakini wale ambao hawatafaulu, sasa kwa nomination list wapewe priority pale juu. Pale juu ndo wapewe nafasi ingine, wakati mwingine wajijenge, waombe kiti, ndo tuongeze namba kwenye bunge. Sababu hatuwezi ongeza namba kama akina mama hawapewi nafasi za kuomba kura. Kwa hivyo tutakuwa tukiunga mkono sababu ya hiyo. Jambo lingine, wabunge wenzangu Arama na Gikaria mko hapa. Wale ambao walikuwa kwa bunge hapo kitambo, wakati ministers walikuwa ndani ya bunge, ulikuwa ukiwa na jambo lako unaweka mtu kwa carpet, unauliza jibu hili, hata kama unakunywa chai anakujibu. Siku hizi kuna waziri unaenda kwake Gikaria ashiki simu yako. Wacha turudishe mawaziri kwenye bunge ndio tuweze kuuliza mambo yetu ikiwa kwa karibu, na sio hii yetu tu, hata kwa county government. Ukiwa wewe ni umechaguliwa, umeenda umeomba ukapewa minister, wale wenzako ambao mumechaguliwa nao utaweza kuwajibu masuala ambayo yanawakera. Wacha turudishe nguvu ya bunge mahali inafaa.
Na ninashukuru BBI team sababu yale mambo yalikuwa tata, mambo ya ombudsman, mambo ya National Police Council, hiyo yote yameshughulikiwa na yamekuwa either amended ama yamekuwa better. Haya mambo ni baadhi tu ya yale ambayo mimi binafsi itafanya nikuwe na soft spot kusupport BBI. Na ninaunga MCA wangu Musa mkono sana. Tusichanganye haya mambo iwe kama ni siasa ya 2022. Tutengeneze sheria with the devil in mind. Na hivyo ndo tunaambiwa hata sisi tukiunda sheria, fikiria yule mbaya zaidi akiwa amekalia kiti. Usifikirie wewe ndo unatengenezewa sheria ya kesho. Utakuwa, tuombe Mungu tuwe hai na tuombe tukue kwa viti, lakini kwa sasa mambo ya BBI si ya 2022, ni mambo ya kurekebisha vile nchi itakuwa na stability ya nchi, na Nakuru ndo kitovu ya stability ya nchi, sababu Nakuru ikikohoa Kenya yote inapata homa, lakini tukiwa tuko na amani kila mtu atakuwa ako sote. Kwa hivyo tunawashukuru, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Gikaria, na tuko pamoja. God bless you.
Thank you very much, my dear sister, dada yangu Martha. Unajua nilikuwa naogopa kumshika kwa sababu tulipitisha bunge sheria bungeni. Unaweza shika mama mahali mbaya, alafu utanikuta tena niko pale Central. Hiyo tu kwa kumshika tu, ukisema nilikuwa namwambia asimamishe, lakini itakuletea shida. Mnikubalie sasa nimuite mwenzangu, rafiki yangu Bwana Samuel Arama.
Asante, asante sana Mheshimiwa Gikaria, hawa epo gavana Bwana Lee Kinyanjui. Lakini sisi nataka kusema watu ya Nakuru Town West, sisi tumekubaliana nikiwaongoza signatures utaweka kwa wingi, na hii ni kitu ya siku mbili peke yake, Your Excellency. Kwa hivyo sisi watu ya Nakuru Town West, si tumekubaliana namna hiyo? Na mimi najua Nakuru Town East pia iko namna hiyo, si ni kweli? Juzi nilikuwa mgonjwa, lakini Mungu alinisaidia. Nilikuwa nimeshikwa na COVID, Your Excellency, lakini ile watu walinisaidia ni watu yako tena ya hii county. I had an option ya kupelekwa Nairobi kwa hospitali kubwa kubwa, lakini mimi nilikuja hapa. Sio yake anaitwa King'ori, yeye ndio mjaji ya hii madaktari, akanipatia madaktari wakaniwekea oxygen, lakini nikapona within 10 days. Nimepona, msiniogope mkiniona. Niko na certificate natembea naye. Lakini nataka kusema namna hii, hii maneno ya COVID, nataka kama wewe unatoka kwako kwa nyumba. Sasa unajua mimi ni victim, mimi nasema sasa yule ameshikwa na hiyo COVID. COVID is bad. Mbeleni hata nilikuwa napiga kelele askari wakishika watu huku kwangu, nasema waachilia. Sasa sitasema namna hiyo, kwa sababu ukiwaachiliwa utaenda usike COVID na utakufa. COVID is expensive to treat, na inatakikana wale madaktari wamesomea wale kama wale walikuwa wananitibu pale, na hawezi kuwa pengine kwenu. Unajua mimi pengine nilikuwapata kwa sababu ya position yangu, si ni kweli? Wewe unaweza kuleta oxygen mpaka kwako kwa nyumba, huwezi kuletewa. Kwa hivyo sasa tufanye namna hii, ukitoka kwa nyumba yako ni vile huwezi kutoka uji. Unaweza toka uji ukuje town kutembea. Sasa tunataka ukitoka kwa nyumba make sure unakuja na umevaa mask, kwa sababu hiyo peke yake ndio inatusaidia. Kwa hivyo ile watu pengine wao kuwa wanajua sasa ile serikali inasema fanya kitu fulani, fanya kitu fulani ndio tuzuie COVID, na ulikuwa unafanya control ikikushika ni shida, si ni kweli? Kwa hivyo tunataka sasa kuanzia saa hii, Your Excellency, we will support you hii maneno ya COVID, because I'm a victim and I know that if I could have been taken to Nairobi, maybe something could have happened. Wengi walipelekwa. Imagine sasa ile niko kwangu kwa nyumba, nimeweka oxygen na King'ori ametuma madaktari wananichunga, iko marafiki zangu wengi wale walikuwa wakubwa, wengine walikuwa jeshi, wengine walikuwa Kera, wengine walikuwa wapi. Watu walikimbizwa Nairobi ati ndio watafika huku na wote wakaenda wakakufa. Kwa hivyo hii county tunataka kusema namna hii, wamefanya kazi mzuri, si ndio? Si wanafanya kazi mzuri? Pigia gavana makofi kwa sababu ya hiyo maneno.
Kama si yeye singekuwa hapa leo, si ni kweli? Kwa hivyo unajua wanasiasa iko wengine pengine walikuwa wanategea sasa ile walisikia Arama ako hapo wakaanza kutegea kusema ai, wache mtu aende ndio tukue na by election. Lakini Mungu naye ameangalia akasema hapana. Arama lazima akue aone hii BBI imepita, si ni kweli? Lakini nataka tufanye namna hii. Tusianze kupinga maneno ya BBI hata kabla hatujasoma. Nyinyi leo nimeona mmepewa hizo copies, yaenda msome. Hiyo ni maneno tutakuja kufanya kuanzia next year. Tutaingia kila mahali kama Nakuru Town West, sisi hatuna shida, na ninafikiri Nakuru County hatuna shida. Shida ile tunakuwa naye ni wanasiasa wale wanasikia kitu kidogo, unakuta wamekimbia wameenda press conference. Wanaendelea kusema maneno mingi. Na sisi sote tumechaguliwa. Kama mimi nimechaguliwa kuwa mjumbe ya Nakuru Town West, watu ya Nakuru Town West hawakunipigia wote. Wala hawakunipigia, lazima uongoje mimi nifanye kazi yangu, si ndio? Kama gavana hukupigia gavana, usilete maneno mingi kwa sababu wewe ulikuwa na nafasi na yeye ndiye alishinda, si ni kweli? Kwa sababu hii nchi ni moja. Some of us we have even an opportunity ya kuongea na rais, na sisi tunaunga maneno ya handshake, kwa sababu kama si handshake ungeona hii watu ya ODM hapa, ungeona hii chairman. Kama si handshake ungeona hii machama yote umesikia watu wameongea hapa. Kwa hivyo sisi ni watu, kwanza mimi nilikuwa mstari ya mbele kwanza hata from the beginning. Wakati rais walishikana mkono, sisi tuliendelea kusupport. Na sisi watu ya Jubilee, tukiongea hapa sisi tunafanya vile rais anasema. Muigai Uhuru Kenyatta. Yeye akisema turn left, sisi tuna turn left. Si ni hivyo sisi watu ya Jubilee tunatakana tufanye. So wale wengine naona saa zingine wanaenda wanaongea maneno mingi, unasikia mtu anaanza kusema maneno yake. Hiyo hatutaki tena turudi maneno ile ya zamani. Kama iko watu hapa, Your Excellency, walikuwa na makwao Molo, walikuwa na makwao mahali kila regional commissioner anaenda kila siku, ni kwa sababu ya ile maneno ilikuwa ya ukabila. Watu walikuwa wanaona mtu anasema hapana, hii kama ukisema ODM wanasema hiyo ni Mjaluo. Ukisema TNA wanasema hiyo ni Mkikuyu. Ndio hiyo vita yote ikatokea, watu wakafuruswa kwa mashamba. Mnataka tena turudi hapo? Tusirudi hiyo maneno tena ya zamani. Kama Uhuru wameshikana mkono na Raila, wameshikana na wengine wote, hata ile BBI niliona ile watu walikuwa hapo, niliona Musalia Mudavadi, niliona viongozi wote ya machama walikuwa hapo. Wewe ni nani ukuje kusema hakuna BBI? Inawezekana? Sasa ile kitu tutafanya, Your Excellency, mimi nataka munipee vitabu zangu kama mko nazo, tuende Nakuru Town West, tuende tujaze, turudisha hapa, upeleke Nairobi. Hii maneno ya BBI imepita, sisi tuendelee tuongoje, tufanye referendum, tuweke ile vitu vyote natakikana, na uwezi kujua vile maneno inaenda. Unajua uzuri yangu Raila ananijua kwa sababu last time nilikuwa ODM. Uhuru Kenyatta ananijua na wanaweka ministers. Mimi naona kama atapata kiti hapa. Alafu sasa unajua pia nikikosa ile minister ika assistant minister, si itakuwa ni manufaa yenu. Kwa hivyo wacha tuwachie hapo, tutaongea siku nyingine. Thank you so much. Wacha Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, tumpigie Bwana Arama makofi. His Excellency the Governor, ndugu yangu Bwana Regional Commissioner, Members of Parliament, MCAs, ndugu yangu Bwana Speaker, pole sana Bwana Deputy Governor, sikuwa nimekuona. Karibu sana. Pamoja na wageni ambayo wamekuja hapa, tuko na kila mtu na ninashukuru sana Governor. You invited all the whole county wako hapa na hata watu ya Naivasha, watu ya Naivasha mko ndio hao pale nyuma walikuwa wamekuwa invited wakakuja Gilgil, all the way kutoka Gilgil, Subukia, Molo, Njoro, kila mtu yuko hapa. Na zaidi, jana tulipokutana, tulipokuwa kule kwa rais, pia tukasikizana na ndugu yangu Arama ya kwamba tutakuja katika hafla hii ya kuzindua maneno ya kupiga kidole. Hatutaki kuwachosha kwa sababu wakati wa kupiga vidole tunataka ianzishwe na tusikie speech ya ndugu yetu bwana Governor. But I have a few requests, Bwana Governor, to make. Ya kwanza ni kwamba hafla hii ya BBI ni hafla ya kila mtu, na tunataka iteremshwe kwa wodi, ikuje kwa constituency, iende katika county, ndio kila wodi waweze kufanya mambo yao bila wakipata, kama kuna coordinator wao anaharakisha maneno, kama ni constituency inapata naye mjumbe, kama ikikuja kwa county na wewe unakuwa in charge. Na wewe tuliambia uko in charge not only in Nakuru but this region.
Tutaomba tuwekee kamati ambazo zitakuwa ni secretariat ambayo itakuwa inatembea. I want to thank Ethekon. Mimi hata sinakuonaga tu kwa mtandao. Ukinitukana saa zingine, ukiandika mambo mbaya kunihusu, kumbe sikujua wewe uko na akili timamu namna hii. Huh? You are a very bright boy. Don't waste your talent by abusing elected leaders. Utachaguliwa siku moja na wewe unyoroshwe, ujue kunyoroshwa ni nini. I want to thank you very much for highlighting ile maneno iko kwa na Uhuru Kenyatta. Wangapi wanakubaliana na Uhuru Kenyatta katika BBI? Wangapi wanakubaliana na ndugu yetu Bwana Amolo Odinga? Mimi nilisalimia Odinga mara ya kwanza kule Kisumu kama nimeenda mazishi, na kumbe nilikuwa naona kama ni mtu mbaya, kumbe tu ni jamaa hana maneno. Kwa hivyo hata nyinyi Wakikuyu wacheni kudharau sana Raila. He is a very good gentleman. Tulichapa story na yeye na akaniambia yeye ni mtu ambaye anataka kuacha yeye na Uhuru. And I want to thank the president. Alisema vitu viwili katika BBI. Italeta uwiano na watu kuelewana na kumaliza vita. Kitu ya pili ni huyu ndugu yetu Bwana Ethekon ameongea hapa. If we don't address maneno ya vijana in another 3 years or even less, mambo Kenya hapa haitakuwa vile iko. Kwa hivyo we have to address maneno ya vijana ambayo imekuwa addressed hapa katika BBI. Bwana Governor, ninajua umefanya mambo mengi mazuri katika kaunti yetu and we want to thank you for that and we'll work with you ndio tuweze kutimiza lengo. Mimi nilikuwa nasikia wametoa katika BBI, ndio nilikuwa nikiuliza Arama, nasikia governor imetolewa term. Hakuna term ama term bado iko? Bado, kwa sababu si unajua vile namaanisha, yaani hii ni ya kwanza, na kama ingekuwa pengine ungekaa hapo, si namna hiyo. Kwa hivyo lakini tutaangalia. Nataka tu kuambia tu kwa kifupi vile utasoma hii kitabu. Sisi kule bungeni tunapewa sheria. Arama will tell you, Martha, bwana governor alikuwa na wale MCAs wako hapa. When you're given a bill, don't read the whole thing. Enda pale nyuma kuna kitu inaitwa memorandum. Hiyo memorandum itakupatia sasa upanuzi wa bili yenye ambayo unasoma kwa kirefu zaidi. Na nyinyi wananchi, sisi tuna bills 17 ambazo tutaenda kupitisha kule bungeni. Nyinyi wananchi mtapitisha hii ambaye ni lazima under article 255 and 256. I think yenyu ni popular initiative ni 256 ambayo tunafanya leo. Kwa hivyo itaenda kwa counties 20 na 57. If we get approvals in 24, then inakuja kwetu. Kwetu sisi ni flower girls. Tuseme ndio ama hapana, bado itafika kwa mwananchi. Kwa hivyo jukumu ni lenyu wananchi, mumekuwa mkiitisha document ikuje kwenu, imekuja. Nataka kwa just a few highlights. IPOA sasa inaenda kuwa commission. Watu wanapiga kelele sana kuwa wanadhulumiwa na polisi, lakini ukienda IPOA ni authority, it doesn't have powers, but now it's a commission. Na ukifanya complaint kwa commission, wewe mwenyewe utaona matokeo vile itakuwa inatiririka. Na hiyo uzembe ya polisi kupiga watu, kufanya kudhulumu, kuua watu itakuwa imekwisha. Pili, the economic and shared prosperity ambayo sitasema, ndugu yangu Ethekon ameisema kwa kirefu, yule mwakilishi wa walemavu ameisema, na nyinyi vijana mkae mkijua, ukichukua loan 7 years hakuna interest. Sasa unangoja nini? Vijana mpo? Tutasupport BBI? Na musupport. Unajua hii mambo ya vijana wacha niwache kwa sababu iko, unajua niliambiwa mahali siku moja ka story ati bibi yako akizoea makeup, don't allow her to sleep with the makeup. Atakuwa anakudanganya, mwambie aoshe kabisa, asilale na makeup, atoe makeup. About the 290, the elimination inakuja, public participation itafanywa. We have 5 more representation in Nakuru County. Hizo vitu zinawekwa na ni lazima tu participate katika public participation. Mseme mnataka boundary ipite wapi na mtahusishwa, na ninajua italete changamoto kidogo. Mimi nikiwa Kanjo, ukijaribu kuambia watu wakuje Tao, wanasema hapana, rates zetu zitapanda, license hiyo vitu iko la itatuletea shida kidogo, but at least we'll have those 5 constituencies. Kule kwa Senate mliona vile walitusumbua, walipiga kura mara 10 na bado mara ngapi? Mara 30 na wasikizani.
Saa hii tutapiga watu 97, 94 ambayo watachaguliwa and every person will have a voting right. Mbeleni ilikuwa ndio unaona watu wengine walikuwa wanashikwa wakapeana ka hiyo delegation ya kupiga kura, alafu kuona huyu ataenda apige upande ile, waka withdraw. Ndio nasikia mimi sikupeana barua, lakini sasa seneti itakuwa inapiga kura kila mtu, all the 94. Alafu katika current constitution, president akiwa wanafanya election during the campaign kama 2022, mimi nimechukua Kamau hapa kama running mate. Kamau akikufa kama wiki 2 kabla hatujafika election, hakuna uchaguzi, inasimama. But now hiyo kitu imesimamishwa na imerekebishwa, which was an anomaly. Ati a whole process inasimamishwa just because of the death of a running mate. Kwa hivyo hiyo yote imebadilishwa katika. Mliangalia petition inapeanaga siku ngapi kwa Supreme Court? 14 days. Wanakimbia, alafu Maraga anafanya vile alifanya. Bila na haraka haraka bila kusoma kila kitu. Sasa wamepewa siku 30. So they will have time to be able to assess the petition of presidential election kama kuna dispute na itaweza kurekebishika. Sitasema mengi kuhusu Martha amesema. Na Arama amesema anaweza kupewa, na ni kweli kwa sababu pia anatoka katika minority community. Anaweza pewa, and it is not only in parliament, hata kwenyu katika bunge wanasema governor may, lakini governor ukisikia jina may, unajua wanapenda kutake advantage sana. Hawa my excellencies wanapenda kutake advantage. Akisikia may take, may pick a member of the county assembly, hiyo anafinya. Anasema imeandikwa may, na may inasema it is at my discretion. Tutakuomba bwana governor, hata pahali ambapo utakapatiwa nafasi nyingine, hebu jaribu kuona that also a few MCAs wanakuwa mawaziri. That way you utarahisisha mambo yako kumanage ninio. Sasa shida ni saa zile MCA wa barabara, tuseme single mother amepewa MCA wa barabara, alafu ako na kashfa ya kukula pesa. Sasa akifukuzwa kama minister, hata MCA ataenda ama sijui namna gani. Hiyo hapo sasa ndio sijajua, kwa sababu kama umekula pesa ya mwananchi ya barabara, ukitolewa kama waziri, hata hiyo kiti haufai kuwa umekaa pale, hata hiyo unafaa nini? Kwa hivyo tutakuomba bwana governor that that position of picking members of parliament, lakini deputies mawaziri, and Martha is right. Saa hii unajua kule bungeni tunakuwaga na maneno mingi sana. Ukiwa unatoka kwa timu ile ingine, nyinyi ndio mnauliza maswali sana, lakini watu wa serikali unaenda tu kwa waziri na mambo yako inatatuliwa. So tutaomba hiyo mawaziri wawe wana. Ya mwisho is about the ombudsman ambayo imewekwa. Kumekuwa na shida and people wanakuja kuwadanganya ati kuwa president akichagua mtu ya ombudsman kwa mambo ya judiciary ati atakuwa anachagua mtu yake. Sijui nataka kuuliza swali na niko na dhao hapa ya zawadi. Nani anataka thao? Haya, pale nyuma. Hebu niambie, karibia hapa na uharakishe, wewe umeinua mkono. Nataka uniambie Maraga alichaguliwa na nani ama aliappointiwa na nani? Chief Justice Maraga. Wewe sema. Haya basi unione hapa kando nikupige dhao yako. Si ni kweli ama si kweli? Si Maraga aliwekwa pale na Uhuru na alinullify election ya Uhuru na ni Uhuru alimweka pale. Itawezekana kweli? So the aspect of an ombudsman being elected by or appointed by the president hatapitia process ya kukuja kwetu bunge na kule kwingine. Nasikia ilibadilishwa ikapelekwa Senate, sijui kama ni bunge, lakini tutasoma. So nataka kuambia watu ya Nakuru, bwana governor, tunasema vile karibu sana wewe kijana ya Molo na una hii tabia mbaya. Nitachukua nafasi hii kumwambia ndugu yangu dakika moja tu, kwa sababu amekuja amechelewa na anajua yeye ndio last born bunge.
Asante sana chairman wetu wa Energy Committee, Your Excellency the Governor, our regional coordinator, one my apologies. Tulikuwa na kamati ya budget asubuhi na governor, unajua shida yangu ile kubwa ya hii barabara ya kutoka Njoro kwenda Molo. Na sisi watu wa Njoro, watu wa Molo tumelia, tumelia, tumechoka. Contractor leo yuko, kesho hayuko, mimi hata nimeshindwa nitaambia watu wangu namna gani tena.
Na kwa hivyo wakati tulikuwa na huo mkutano, tulikuwa tunajaribu at least kupush a bigger allocation ya hiyo barabara tuhakikishe kwamba imetengenezwa. Na naomba tutasaidiana na hiyo mambo, tutapitisha na hiyo barabara itakuwa mzuri. Kwa sababu tumefika sasa. Mambo ya BBI, watu wa Nakuru nitataka kuambia namna hii. Wakati wa siasa za Central Kenya, wakati wa siasa za yule mtu anaitwa Mkikuyu zinapigwa, tunaongea kuhusu Murang'a, tunaongea kuhusu Nyeri, tunaongea kuhusu Meru na kule kwingine. Siasa ya Rift Valley ikikuja kuongelewa, tunaongea kuhusu Bomet, tunaongea kuhusu Eldoret, tunaanza kuongea kuhusu Uasin Gishu, lakini Nakuru haipati kuongelewa. Kwa mara ya kwanza tumepata sisi constituencies mpya katika kaunti yetu ya Nakuru. Kwa mara ya kwanza hawa wa MCAs watakuwa na fund ambayo unajua vile Mheshimiwa Martha alisema na nilimsikia vizuri akisema kwamba tusifikirie sheria tunatengeneza kwa sisi ambao tuko kwa viti saa hizi. You don't know who is going to be the governor tomorrow. And sometimes we've had regimes like the Moi's time where the MCA has to go and beg the governor ili apate miradi kwake. So if these MCAs will have a budget like CDF ya kwamba hahitaji kwenda kuomba, hiyo jamani itakuwa maendeleo ama haitakuwa maendeleo? Itakuwa maendeleo ama haitakuwa maendeleo? Kwa sababu hiyo CDF kitambo nilikuwa naambiwa wakati wa kitambo, wakati Mheshimiwa Governor ulikuwa MP, hiyo wakati ulikuwa unaenda kunyenyekea kwa minister ndio upewe pesa ya kujenga shule ama ya kutengeneza police station. But each member of parliament now has at least 100 million shillings every year ambaye ana solve issues za constituencies zake. So to me this is the right forward. Na wale ambao wanasema kwamba ati mambo ya consensus hayatakuwa, I have gone through that bill, Your Excellency, and there's something I have noticed, that kuna schedule ya zile legislative proposals wakati zitapitishwa. Tukiongea kuhusu kuna judiciary ombudsman, inamaanisha after this bunge will have to sit down and come up with a judiciary ombudsman bill ambayo itapitishwa. Wakati utapitisha hii bill, kutakuwa na discussion ama kutakuwa na discussion? We cannot have a perfect document that can please everyone if majority of our issues are there. Tuipitishe asubuhi. Thank you very much and God bless you.
Huyo tunamuitaka Obama kule bungeni, mjumbe ya Molo. So mnikubalia kusema ombi moja tu, bwana gavana, hii nitakuomba, na najua pengine itakukera kidogo, itaweza kukukera kidogo, lakini kwa niaba ya wakazi wa Nakuru, tafadhali ndugu yangu, rafiki yangu, gavana wangu, hebu fikiria tena, tukiwa sisi sote mambo ya biashara ya watu ya matatu. Ninakuomba as a friend, as a governor and a leader in this county, just relook as we wait, as you prepare your programs of the way you will manage your county. Tafadhali, watu wanaumia, watu wanalia na kuna kilio kikubwa. Nitakuomba kwa sababu tumeenda mpaka kwa regional, if we can have a city and then we can agree that these are the locations ambayo hizi vitu, but in the meantime this is what can be done. Nitakuomba sana bwana governor utuangalilie hapo, kwa sababu as leaders sometimes we are unable to give answers to our people, but we know in your able leadership you can be able to have a sitting with us and the leaders of the matatu business. The matatu industry does not only affect the matatu people, it affects another hundreds of thousands of people ambaye wanategemea directly or indirectly maneno ya hapa kwetu. But as for the politics hiyo nyingine, tumeambiwa na Uhuru Kenyatta tutofautishe BBI pamoja na 2022. Na Uhuru Kenyatta alituambia very simple. Mimi nani amesikia nikisema naenda kutafuta kiti Gatundu? Kwa sababu BBI inasema very clearly, for you to be a prime minister you must be what? Anataka kiti kweli? President hataki kiti, na alisema very clearly, ningekuwa ukiona nimerudi Gatundu South then ungejua ninataka prime minister. Lakini hataki, yeye anasema hapo tumsaidie amalize kazi yake na tuweze kumpatia hiyo push for the coming 2 years aweze kumaliza mambo yake ndio tuweze kusonga mbele. Na jana I looked at him and He was very comfortable. Ni vile hatukupata nafasi, waliongea na governor tu peke yake. Unajua huko kwa Makea hakuna vile unaleta story mingi. Hapo ni order. So waliongea na governor, pengine governor alitumwa na kakitu. Sijui kama ulitumwa utupatie. Alafu ukafinya kidogo, lakini niko hapa sasa. Na Arama alikuwa kwa anakuja lakini hakuweza kufika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mnikubalie sasa tupige makofi ya kumkaribisha ndugu yangu Bwana Deputy Governor Daktari. Karibu sana. Thank you very much.
Asante sana. Inua juu kidogo. Gavana wetu wa jimbo la Nakuru Mheshimiwa Lee Kinyanjui, RC wetu wa sehemu hii ya Rift Valley, wabunge wa national na county assemblies ambao wako hapa, rafiki yangu speaker mwenye amekuwa hapa na sisi, na wananchi wote kutoka pembe zote za Nakuru. Amjambo. Yangu hayatakuwa mengi sana kwa sababu tumekuja hapa siku ya leo kuzindua hii maneno ya signatures ya BBI na kusema ya kwamba sisi zote tunaunga mkono kwa sababu inaleta amani sehemu hii ya kwetu. Ya pili, kuna maendeleo mingi ambazo umesikia hapa siku ya leo ambazo wananchi wa Nakuru watakuwa wakipata maneno mazuri sana kwa hii maneno. Tatu, ningependa tu kurekebisha kidogo, nimwambie Obama wetu kutoka Molo. This is the only county ambayo governor tayari ashapeana ward fund. They passed the bill, these MCAs have their kitty, na hata wanasema hii ya wameweka kwa constitution ni chini ya yenye governor alipeana kwa county yetu. Kwa sababu this was the first thing that the governor did and is the only governor in Kenya who did that. Wengine wote lazima uende unyenyekee kwa governor ili wananchi wa sehemu yao wapate miradi za maendeleo. But our MCAs na wananchi wa mashinani wakikutana pale kwa public participation, they identify projects ambao wao wenyewe wanaona inawapendeza ili kaunti yetu iwatengenezee hizo miradi zote. Pia ningependa kusema ya kwamba tumesikia maneno mingi na vizuri hawa wabunge wamefika hapa siku ya leo kusema ya kwamba they support BBI na tutoe siasa kwa maneno ya BBI. Na hapa leo tumesikia mambo mazuri sana kwa sababu leo tumeongea maneno ya maendeleo na hii BBI italeta maendeleo mingi Nakuru. Na kama kuna watu wanajua sana maana ya amani ni watu wetu wote kutoka kaunti yetu ya Nakuru. Na kwa sababu ya hayo, we need the biggest support for BBI from the people from Nakuru, kwa sababu hii inaleta uwiano mingi kwa sehemu hii na inaleta maendeleo mingi kwa wananchi wa sehemu hii. Siwezi kusema mingi, wacha nialike sasa gavana wetu wa jimbo la Nakuru atuhutubie, alafu aendeleze kutoka hapo. Asante.
Asante, asante, thank you. Asante, asante, asante. Asante wanasukuti. Asante, thank you very much. Thank you, thank you. Asante. Naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuja hapa. Niwatambue kwa njia ya kipekee viongozi wetu led by our regional commissioner Bwana George Natembeya, our MP, tukianza na mjumbe wetu wa hapa Nakuru East Gikaria, MP for West Arama, Samuel Arama, tuko na Molo, our Obama there Kimani, na pia in Gilgil Madam Martha Wangari ambaye ameweza kufika hapa. Our county assembly led by the speaker is also here. We have over 60 MCAs ambao tayari wako hapa. Viongozi wa vyama, mumeona Mheshimiwa Arama hapa, KANU iko hapa, nimeona ODM, Mzee Losonu yuko hapa kuwakilisha ODM na wengine wote, na tuseme hatujawahi kuwa na mkutano ya kisiasa hivi karibuni ambapo ODM na Jubilee wanakuja mkutano moja. Imekuwa kwamba ODM wanafanya yao huko, tunajaribu kuisimamisha huku kando kando, Na sisi tukifanya yetu, nao wanajaribu kuharibu, but now under the BBI initiative we can all sit together on one table. Na hiyo ndio ile mpango rais ameona, akasema kwamba amekuwa katika ofisi sasa inaelekea miaka 8, na hata wewe ukiwa mzazi ama rais haungetaka kuacha nchi yako ambapo sehemu moja inafurahi, wengine kule wanalia machozi. Sasa ile wale wanacheka, wale wengine huko wanalia. Mtakumbuka kuna wakati hata rais within his first term alitembea sehemu ya Migori, na katika mazungumzo yake nini lirushwa huko mbele? Mungetaka nchi kama hiyo? Ati akienda huko Central watu wanafurahi na huku Bomet, akienda huko inakuwa iwezekani. Kwa hivyo tunasema tungetaka Kenya iwe kwa kauli moja, tunafanya siasa yetu pamoja na tukubaliane kwamba hata wale wanaunga BBI mkono, wale wangetaka BBI ikuje, na hata wale wako pembeni, wote tungetaka kuwalete pamoja. Na zile viti ambazo tumeweka katika hii BBI zinaangalia kitu moja. Tunajiuliza kama mwaka wa 2013 na hata 2017 aliyekuwa namba 2 katika uchaguzi huo alikuwa na kura milioni 6. Na sasa tunauliza, hata kama uko na kura milioni 6 na wewe ni namba 2, mtu yuko na kura milioni 6 utamwambia rudi nyumbani? Kwa hivyo hii BBI inasema ulikuwa namba 2 haukufaulu, lakini tutakupatia nafasi wewe unafanya warm up. Wakati yako ikifika utapata nafasi. Na hatujui hiyo namba 2 atakuwa ni nani, kwa sababu hii katiba tukitengeneza hatulengi mtu fulani ama mtu fulani. Kwa hivyo tunasema mkiangalia hii katiba ambayo tuko nayo kwa sasa, viongozi vinara wa hapo awali, wale ambao walikuwa katika bunge, kina Martha Karua, kina Kalonzo Musyoka, kina Musalia Mudavadi, kwa sababu ya sheria ambazo tulileta after the new constitution, all those people were taken out. Kwa hivyo incubation of leaders in parliament went down. Katika hii katiba tunasema hata ukipoteza leo, kuvunjika kwa jembe sio mwisho ya nini? Ukulima. Kesho yake tutasaidika. Na hata viongozi, hata Rais Uhuru alisimama akaanguka, lakini alikuwa na nafasi ya kungojea. Kwa hivyo tunasema lazima tuangalie Kenya kwa sasa na siku zijazo bila kupitia misingi ya kikabila ama mambo kama hayo. Ya pili, kwa kwetu hapa Nakuru, mnatambua kwamba Kenya mzima mahali ambapo kumekuwa na mchafuko wa kikabila kutokana na uchaguzi sana sana imekuwa ni mkoa huu wetu wa Rift Valley. Tumeona kuanzia 92 mpaka 2007, 2008 tuliona yale ambayo iliweza kutufikia hapa. Na kwa hivyo sisi hata nchi mzima kukikuwa kuna wale pengine wanatashishi, sisi mjadala wowote ambao unalenga kuleta Kenya pamoja, kuleta viongozi pamoja, na tuseme sana sana ile shida ambayo imekuweko ni huyu jamaa ambaye amekuwa akiomba kiti cha rais, amejaribu sana lakini amekuja namba 2 with 6 million votes. Huyo mtu kawaida anaambiwa arudi nyumbani, but if he knows he has an office to occupy, he has assistance, he has a budget, na hata katika siku zijazo ako na opportunity nyingine, hii vita yote itaenda chini. Na hata katika hapa county assembly tumeona hivyo hivyo, tangu tuwe na viti za minority, viti za majority na kuleta watu pamoja, the issue of unnecessary negative competition imeweza kwenda chini. Kwa hivyo tu mimi niseme na ni pia niweze kuungana na viongozi wamezungumza mbele yangu, ni kwamba kama Nakuru we want to be in the forefront in supporting BBI. Hawa viongozi pia wameweza kutaja mambo ya constituency ambazo tunazidi kuongezwa. Nakuru is going to benefit with an additional 5 constituencies. Each of those constituencies will come with about 100 million shillings. Sasa hiyo 100 million shillings, assuming 10% will go towards bursaries, we are going to educate our young people. Assuming out of that 10 million shillings, kuna pesa ambayo itaenda kwa our youth, 10%. We have 10 million going directly To support youth related programs. Kwa hivyo tunasema kwa watu wa Gilgil, watu wa Naivasha, watu wa Rongai, Nakuru West na kila pahali, there is hope. And this document is a symbol of hope to our people. Na tuseme tu pale awali, wakati watu walikuwa wakisomewa alafu wanakuja wanaambiwa hizo siku zimepita. Hii document is written in a language that even Wanjiku can understand. Na katika siku zijazo hapa kwetu Nakuru tumeweza kutrain about 20 TOTs, trainers of trainers. Wale ambao tutawatuma waende wakutane na vikundi za kina mama, waende wakutane na vikundi vya kina vijana, waende kwa wazee, waende kwa wakuu wa vyama wote na kuweza kuwafunza. Manake kuna wale ambao wamekuwa wakisema hii katiba inaletwa kutafutia mtu fulani kiti. Kama ni hivyo, document iko hapa, utuonyeshe mahali imeandikwa jina ya mtu yeyote. This document is here for posterity. Even when we are no longer here, it will be here to support our people. Ya mwisho, upande wa counties, tumeongezewa pesa katika county. Na kuongezewa pesa ni kumaanisha jukumu kubwa ya county ni mambo ya hospitali, na ninamshukuru Mheshimiwa Rama for your kind words about our health programs. But the second biggest agenda for the county is agriculture. Na kwa muda mrefu, counties across the whole of Kenya have been allocating agriculture up to 3, 4 or 5% of the total budget. As a result of that, most of the counties across Kenya do not even have extension workers. Hakuna wale wa kukufunza watu, hatuna madawa ya kupatia mifugo yetu, hatuna hata seeds to give to our farmers, and as a result, agriculture has been on a decline. But if we now increase our allocation to devolution, tutatoka sasa from the current 15 to 35. Na hivyo ni kumaanisha kama counties, we'll employ those agricultural officers who we are going to equip with motorbikes na magari, na tupatiane AI watusaidie kupeleka na kuzalisha mifugo yetu, na tutazidi kuleta utajiri na pia kuajiri watoto wetu na vijana wetu katika mashinani. Kwa hivyo this document is not for the big people, it's for us who are here. It's for the farmers, it's for the youth, it's for the communities that have been at war and fighting over every other election and want to see peace in the days to come. Ya mwisho tu ningeomba niseme hapa kwetu Nakuru tungetaka mjadala wa BBI usiwe na kabila ama chama ama mrengo wowote. Na kwa hivyo hata wale pengine walikuwa wakisusia kidogo, tunawakaribisha katika hii train ya kupata BBI. Na tuseme kwamba tunawakaribisha, lakini iwapo pia hawatakuja, the train is unstoppable. Is unstoppable. We will go to every corner of this county na tutahakikisha kwamba wale, kuna sehemu tunaenda tunaambiwa hakuna barabara, kwingine tunasema tunataka hospitali. Wewe kama unapinga pesa kuongezwa kutengeneza hiyo hospitali, are you for the people of Nakuru? Are you for the people of this country? So if you want better roads, this is a document. If you want better healthcare, this is a document. If you want accountability and transparency for our leaders, including the MCAs, the governor, the MP, and all the way up to the top, this is a document that is going to make a difference. Na tungeomba tuwe na informed discussions, informed conversations, kwa sababu hizo porojo za kusema the executive is bloated na mambo kama hayo, hizo zimepitwa na wakati. And for here in Nakuru, we have also informed our media houses, anybody at the county level who would want a debate on whether the BBI is good for the people of Nakuru, we are open to that kind of debate in an open and transparent manner and in a way that also brings our people together. Katika mpangilio wetu wa BBI katika siku zijazo, tumesema tutawaalika wote kuanzia viongozi wa kisiasa hata wale former councillors, kina Gibe na wale wengine wote na madini zote, all of them, we want everybody to be on the table. Na tukishawaleta tutakuwa na the steering committee ambao wenyewe watachaguana, tujue chairman ndio huyu na mambo kama hayo. Personally, this is not my campaign. This is a campaign for BBI for the whole of Nakuru. And therefore, everybody who is in Nakuru and believes in a better tomorrow Wants to see a better Kenya tomorrow will have an opportunity to work under that particular secretariat. Na tutaifanya kwa njia ya uwazi na haki, na katika kuzunguka huko, kwa sababu pia tuko na shida ya ugonjwa, ningetaka pia kusema we are also going to train our trainers and also our political leaders. Umesikia even one of our MPs has recently recovered. So we do not want this BBI to come and be a source of a spike in the disease. Kwa hivyo we'll also want to do it within the context of the regulations given by the Ministry of Health. Na pia katika siku zijazo tutaangalia vile pia tunaweza tukaweka content kwa mtandao, so that if you want to know on a chapter on agriculture, a chapter on transparency, utaweza kufungua na pia kuweza kupita hapo, na hata pia wewe kama uko na maoni unaweza pia kuituma kupitia mtandao. Baada ya trainer of trainer sasa kuzunguka na kuweza kupatia kila watu manufaa, kwamba this BBI initiative is for all of us and we want to welcome people from all over, from all parties, all religions. Those who do not understand will have an opportunity to get that teaching and that understanding ili tuweze kwenda mbele na tuweze kushirikiana sisi wote. Ya mwisho tu, for our young people, I want to salute Ethekon together with the young people kwa sababu wengi wetu in politics we may not have a very long time to be here. Umesikia Manyara anasema amezeeka, pia Gikaria amezeeka, hata mimi hivi karibuni nitazeeka. So the future of this country and all of us is in the young people. So we want you to take this document and go door to door and make sure everybody understands. Because it's not about me, it's not about the speaker or anybody else, it's about all of us collectively. Na tutapata nakala za Kiswahili, za Kiingereza, na hata wale pia watataka katika lugha za kiasili, tutaweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba tumeendelea vyema. Ya mwisho tu, tuko na mgeni wetu wa rasmi siku ya leo. Nilikuwa nimealika our regional commissioner, na kama vile mnajua yeye anasimamia counties 14. So this is one of 14 counties that are under him. But this is also the headquarter for the other counties. Na alikuja hapa pia kuweza kushuhudia kwamba kama tunakuja wote pamoja, kama kuna watu ambao wanasusiwa kando, na kama tungetaka kwenda watu wote pamoja. I am happy that he has taken our invitation. Na pia tu kabla sijamwalika niambie Mheshimiwa Gikaria kuhusu mambo ya matatu, tutaweza kuwa na mkutano, lakini hautakuwa wa kwanza. Tumeweza kuwa na mikutano mingi sana, lakini pia tuseme mpangilio wa town or urban planning is a function of the county. Manake kila mtu akiambiwa aende aeke pahali angetaka itakuwa ni ngumu kidogo, na it may be painful now, but eventually wewe Gikaria utakuja kuniletea mbuzi uniambie sikuelewa vile ulikuwa ukifanya governor. Once finally it comes out, vile tu Warama ananishukuru na hospitali, wewe utakuwa wa kwanza kunishukuru kwa stages. So I think the time will come, but we need to have a bigger long-term picture that will benefit all of us. Najua kunanyesha na ni baraka pia. Allow me to take this opportunity to invite my brother and our senior here, Regional Commissioner, RC Natembeya. Karibu RC.
Iko sawa, iko sawa. Hey, Mheshimiwa Governor wa Nakuru, Bwana Deputy Governor, wajumbe wote wa Nakuru ambao wako hapa, ma MCA, Speaker wa Kenya kwa jumla. Kwanza kabisa mimi nitakuwa very very brief, maana kazi yangu leo ilikuja ni kushuhudia tu hii kazi ya kuweka sahihi ya BBI ikianza. Vile mnajua, Rais wa Kenya mwenyewe ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweka sahihi katika hii kitabu cha BBI, na yeye ndiye mkubwa wetu. Sisi tunamsimamia katika mambo ya regions kwa upande wa national government. Mnajua kwamba ile bonde la Ufa sisi wa Kenya tumekosana sana, tumekuwa tunapigana Watu wanakufa, watu wanaumizana, watu wanafukuzwa kutoka katika sehemu zao kwa sababu ya uchaguzi. Wakati tunapanga kura kama ile ya 2022, sisi tayari tumeanza kujipanga, maana mara nyingi Kenya tunapanga kura ni kama tunaenda kwa vita, sio kwenda kuchagua viongozi. Tunapanga ni kama tunaenda vita. Saa hizi tunapanga ni askari wangapi wanatakana kuja Rift Valley, hospitali itakuwa pande gani, ambulance itaweka pande gani, hospitali kubwa kama hii PGH labda itakuwa na wale ambao wamekatwa kichwa, labda mwenye amekatwa mkono sio atapelekwa wapi. Tunapanga uchaguzi ni kama tunapanga vita. Ndugu zanguni, nyinyi wenyewe mmeona mambo ambayo yamefanyika katika Rift Valley. Kama watu hawataki tena tupigane na tubizane, Wakenya tukubali, hakuna price ambayo iko juu sana. Wengine wanasema ujumbe watakuwa wengi, pesa itakuwa nyingi, lakini kama tutatumia pesa ile nyingi na ikiwe kwamba hakuna Mkenya mwingine ambaye atapoteza maisha kwa sababu ya kura, it is worth it. Viongozi wetu ambao wanapinga hii kitu, ningependa kuambia, mimi nimekaa Rift Valley hii kama kiongozi kwa utawala karibu miaka 15. Most of my working life nimekuwa Rift Valley. Nimeshuhudia kura ambazo zinapigwa Rift Valley, na mimi najua mambo gani huwa yanafanyika Rift Valley. Kuna viongozi ambao wanafikiri kwamba wakati tunasema tulete amani, watu wakuje pamoja wakati wa kura, hawaoni maana kwa sababu wanafikiri kwamba wakati wa kura they are safe. You are not safe. Nyinyi wengine mmekuwa mnaponea chupuchupu, hamjui vile tunawaponya. Usifikiri kwamba kifo ya kura ya mwananchi wa kawaida. Hapana, mambo ikiharibika itafika wakati pia itakufikia. Kwa hivyo jiangalie mwenyewe wakati huu. Ukiangalia BBI kwa mara ya kwanza wa Kenya, utakuwa unajipigia kura wewe mwenyewe, maana unapigia maslahi yako wewe mwenyewe. Tafadhali, ikuwe kwamba tukienda kupiga kura sasa, unachagua viongozi, yule ameshindwa, yule ameshinda, maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Hao maofisa wetu wa polisi mnaona hapa, wengi wanahitaji counseling. Mimi nimeongea na mama ananipigia simu, anasema ni wale wameingia kwangu. Anapiga nduru kabisa. Na unasikia mlango inavunjwa. Alafu baadaye anakuambia wamenikata mkono. Na haki ya Mungu mkono imekatwa. Mtu amemtoa mkono. Kwa sababu anasema ile kidole ambaye alienda kufinya pale, hii si ndio ilifinya. Ukapigia mtu ambaye hatutaki, anakukata mkono. Kwa hivyo tukiongea mambo ya watu kukuja pamoja, msisahau mwanze kuongea mambo mengine ya World Fund, ya CDF. Angalia ni nini ilifanya president na leader ya upinzani wakakuja pamoja, ilikuwa ni nini? Kenya haikuwa inakalika wakati huo. Kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ilikuwa ni tear gas kule Nairobi. Hakukuwa na mambo mengine, yote tumesahau. Tunaongea mambo ambayo iko completely irrelevant. Tunaongea mambo ambayo ya amani, watu wetu watakaa namna gani baada ya kuchagua viongozi, waendelee na mambo yao na wananchi waendelee na nini? Na kazi yao. Wakazi wa Nakuru tunaelewana hapo? Na watu wa Rift Valley tuelewane namna hiyo. Ndani ya Rift Valley tunapigana sisi wenyewe. Ukienda hapa Njoro watu wanapigana, ukienda Molo watu wanapigana, kule Naivasha watu walikuwa wanapigana, ukienda kule upande wa Nandi wanapigana na watu wa Western, ukienda kule Kericho wanapigana na watu wa Kisumu, ukienda kule West Pokot wanapigana na Waganda, ukienda kule Samburu wanapigana ndani kwenyewe kwa wenyewe, ukienda hapa Turkana wanapigana na watu ya Baringo. Inahitaji ile kujenga daraja, tuendelee kujenga daraja, building bridges kwa amani, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tutapata kama Wakenya tukikaa kwa amani kuliko kama tunapigana. Wale ambao wanapinga BBI kwa mfano, what options do we have? Kama hakuna BBI, what do we have now? The status quo? Ama what do we have? Maana tumesema tumepigana, tunatafuta njia tuache kupigana. Mnasema hapana, hatutaki hiyo. Meaning kwamba mnataka tuendelee kupigana. Sisi tumechoka kubeba mili ya watu yetu, tumechoka kuzika watu yetu, na niko na hakika pia wamama wamechoka kuzika watoto wao. Ah, mama hamjachoka? Wamechoka. Viongozi, chaguliwa wewe, pata kiti kubwa, kama ni governor ni ya bibi yako na watoto wako. Wale wa kupiga kura mpaki nyumbani, kama huwa unalea mbuzi kwenda kwa mbuzi yako, maisha itabadilika.
Kwenda kwa mbuzi yako, kwenda kwa shamba yako, endelea na nini? Endelea na maisha. Hapana, baada ya kura naambiwa chukua panga kwenda kata jirani yako, kwenda choma nyumba jirani yako, na mmekuwa mnakaa pamoja. Kwa hivyo mambo ya BBI, if for anything else, tukuje pamoja, tuweke amani, tuongee kama Wakenya. Hizi vitabu za kuweka sahihi zimekuja za kutosha. Tunataka karibu sahihi 700 kutoka Nakuru. Vitabu zimefika, ziko kwa ofisi ya County Commissioner. Tukitoka hapa leo, ma DC wote 11, kila DC anachukua vitabu zake. Kesho aenda kukaa chini na waheshimiwa viongozi wengine, ma MCAs wale wamechaguliwa, women leaders, wakae chini wakubaliane vile sahihi, vile wananchi watafikiwa, sahihi ziandikwe. Kufikia Jumatatu niko na hakika kwamba Nakuru tutakuwa tumemaliza. Kufikia Jumanne, Bonde la Ufa sahihi zote zitakuwa zimefika. By Tuesday in the afternoon tunapeleka Nairobi. Hiyo kazi tutakuwa tumefanya nini? Tumefunga, si ndio? So wale ambao wataweza leo, maana mvua imedisrupt kidogo, watasaini. Wale ambao hawataweza, tafadhali kufikia kesho mtakuwa mmeambiwa ni wapi, enda weka kidole chako. Wale watu ambao wanasaini hii kitabu ya BBI ni wale ambao ni registered voters. Hii majina itaenda kukaguliwa kwa IEBC. Lazima kuwe umejisajili kama mpiga kura. Kama hukusajiliwa, tafadhali usiende kuharibu hiyo nafasi bure. Itaenda kutolewa, utakuwa umepoteza nafasi ya Mkenya mwingine ambaye angeweka kidole chake pale. Na ukiandika hiyo kitabu uweke signature, umeingia katika historia. Utakumbuka kwamba ulikuwa kati ya wale ambao walianza kujenga Kenya mpya. Maana Kenya mpya lazima tuijenge. So let us not be held hostage kwa katiba kwamba ni kama imeandikwa kwa mawe. Mnapigana lakini mnasema is unconstitutional. Labda ni katiba inafanya tunapigana. So ningependa kuwashukuru sana. Tutaenda kusaini hapa viongozi ile symbolic, alafu wale Wakenya wengine watasaini bila wale ambao wataweza, niko na hakika kwamba mtakuwa guided by tomorrow. Kazi endelee.